Naam, mtazamaji, kama ambavyo kibao kinasomeka, tuko katika wilaya ya Nyasa, mkoa wa Ruvuma, ambapo leo tunakuletea kipindi cha Maisha ni Nyumba kutoka shamba la miti Mpepo huku Nyasa. Karibu uwe pamoja nasi uweze kusikia mengi na kuona mengi, nini ambacho shirika la nyumba limefanya katika eneo la Mpepo hapa Ruvuma. Kwa niaba ya wote tunaoshirikiana kukuletea kipindi cha leo, mimi ninayekaribisha naitwa Domina Rwemanyila. Karibu tuwe sote. Naam, mtazamaji, na sasa nimekwisha fika katika eneo la mradi huu wa Mpepo mkoani Ruvuma, ambapo shirika la nyumba la taifa linajenga nyumba tatu pamoja na jengo la ofisi kwa ajili ya matumizi ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Na kama unavyoona nyuma yangu, hii ni nyumba ya meneja wa shamba la Mpepo, wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Nyumba nzuri kama unavyoona, rangi iliyopakwa imezingatia vigezo kabisa. Nyumba ambayo kwa kiasi kikubwa tayari imekwisha kamilika. Ni nyumba yenye vyumba vitatu kukiwa na sebule, lakini pia mahitaji yote muhimu yanapatikana ndani ya nyumba hii. Na hapa nakutana na mhandisi Omari Chitawala wa shirika la nyumba la taifa ambaye atakwenda kutueleza mengi kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu. Habari za kazi? Mambo vipi?
Nzuri, karibu. Ya salama.
Habari za Mpepo?
Ya Mpepo tunashukuru, tuko vizuri.
Naona hali ya hewa ni nzuri kabisa, mambo yanakwenda vizuri sana.
Ya huku kwa kweli mambo ni mazuri kama unavyoona. Mradi unaenda vizuri na mazingira mazuri, basi tunamshukuru Mungu.
Amina.
Amen.
Labda na moja kwa moja tungeanza kwa kumwambia mtazamaji wetu ambaye anatuangalia kuhusiana na utekelezaji huu wa mradi wa nyumba tatu, ikiwemo moja ambayo ni hii tunayoshuhudia ya meneja wa shamba la hapa Mpepo mkoani Ruvuma.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Mlianza lini kazi ya utekelezaji wa mradi huu ninyi shirika la nyumba la taifa ambao ni wakandarasi?
Labda tu mradi huu tumeanza mwaka jana mwezi wa 8, lakini kulikuwa na changamoto kidogo za mvua tulipokuwa tumeanza tukasimama kidogo. Kwa hiyo tumeanza rasmi mwaka huu mwezi wa 7 ndo tumeanza rasmi.
Tukitazama eneo hili tunaona kuna milima na mabonde. Hapa palikuwaje wakati mnaanza utekelezaji wa mradi huu?
Palikuwa kama unavyoona kuna mabonde na nini, kwa hiyo hadi ukiangalia kwa upande wangu wa kulia huku ilibidi imetulazimu tukate ili kuiweka nyumba katika hali nzuri. Kwa hiyo kuna changamoto ya terrain, lakini tumeweza kuikava kwa kukata ili kupunguza hiyo slope. Kwa hiyo unaona nyumba imekaa vizuri na ina mandhari nzuri kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo hivyo.
Na nyumba ambazo tunaziona hapa ziko tatu, na nyumba hii umetueleza kwamba ni ya bwana shamba.
Naam. Ndio.
Ndani kwenye nyumba hii kuna vitu gani? Kuna nini na nini?
Ya nyumba hii kwa kweli ina vitu vizuri. Labda tu nyumba hii ni ya vyumba vitatu ambapo kutakuwa na kuna master moja, vyumba vya kulala viwili, kuna choo cha public kimoja, kuna sitting room na dining na jiko. Kwa hiyo ina mahitaji yote ya nyumba kama inavyohitajika.
Tunapoizungumzia hii ya bwana shamba, vipi zile za maafisa?
Na zenyewe pia, ila isipokuwa tofauti ni moja kwamba hii ina vyumba vitatu, zile zina vyumba viwili, lakini ubora na nini kila kitu vinafanana.
Na mpaka sasa katika utekelezaji wa mradi huu mmefikia kiwango gani?
Na kwa sasa hivi tuna asilimia kama 99, bado tu fitting ndogo ndogo za taa, switch za taa, switch socket ndio kitu kilichobakia, lakini ni asilimia 99, yani tukifunga tu hapo mtu anaingia anaishi.
Safari tuliyoifanya ya kutoka Songea mpaka kufika hapa Mpepo imetugharimu masaa 4 kufika eneo hili.
Naam. Ndio. Ndio.
Nikiangalia katika utekelezaji wa ninyi kwenye mradi huu, Itakuwa iliwawia vigumu kidogo, hususan katika uletaji wa vifaa na vitu vinginevyo ambavyo vinahusiana na ujenzi huu.
Ndio. Naam.
Tueleze hali ilikuwaje, ukizingatia pia labda kulikuwa na mambo ya mvua na vitu kama hivyo.
Ya kiukweli ili eneo ambalo tunafanya ujenzi liko mbali kidogo na vinapopatikana vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukaona kokoto tumechukua Mbinga mjini, mchanga tunachukua kuna sehemu inaitwa Maguu, kuna huu mchanga laini unachukuliwa Kigonsile, unaona. Kwa hiyo ni eneo ambalo kimsingi liko mbali na vifaa vya ujenzi. Hata hivyo kuna vifaa vingine, kwa mfano simenti nayo pia inatoka Mbinga. Tuchukulie tiles tumechukua Dar es Salaam. Vitu kama hivi vifaa vya aluminium vyote tunachukua Dar es Salaam, kwa sababu hizi ni quality hii ni sentimita 10. Kwa hiyo kwa Mbinga au Songea wauzaji wa aluminium ya size ya sentimita 10 hakuna. Kwa hiyo inabidi tunalazimika sasa kwenda Dar es Salaam kufuata baadhi ya vifaa. Hata quality ya vifaa vya plumbing kwa mfano, masinki na nini vyote tumechukua Dar es Salaam kwa ajili ya ubora, kwa sababu tunataka kitu kizuri ambacho kina quality. Kwa hiyo tumechukua vitu vizuri, nikikuingiza ndani utaweza kuona vizuri zaidi. Kwa mfano kwa upande wa umbali kutoka Mbinga kwa mfano tunatembea kilomita 20, jumla kilomita ni 80. Kuna kilomita 20 ambazo ni za lami, lakini ukishafika Nyoni ukikunja kuja Mpepo pana kilomita 60 ambazo ni za vumbi. Kwa hiyo ni umbali ambao kimsingi hapa ndo tunazilisha sasa National Housing kama mkandarasi namba 1. Kwa umbali huo na changamoto hizo pia tumeweza kutoa kitu kizuri kama hivi unavyoona. Kwa hiyo sisi ni wakandarasi namba 1 na tumedhihirisha hilo.
Hongera sana. Na je, vipi wananchi wa eneo hili na maeneo jirani wamenufaika vipi na utekelezaji wa mradi huu?
Wananchi ambao wako jirani na huu mradi au ambao wapo katika kijiji hichi wamefaidika kwa mfano kwenye upande wa kufanya kazi katika mradi huu. Vibarua wengi tumetumia hapa, baadhi ya mafundi nao tumewachukua hapa hapa kijijini. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mradi huu umekuwa na faida kwao. Kwa hiyo wamejifunza baadhi ya kazi ambazo labda walikuwa hawazifahamu kwa kuleta mafundi wengine kutoka mjini, kwa mfano mafundi wa aluminium huku fani hiyo haipo. Kwa hiyo wameweza kujifunza nini kinafanyika kwenye kazi kama hizi.
Kabla ya kunieleza matarajio yako ambayo unatarajia kutokana na asilimia hizi 99 mlizofikia katika utekelezaji wa mradi huu, naomba tuingie ndani tukamwonyeshe mtazamaji wetu hali halisi ilivyo huku ndani tunapoizungumzia nyumba ya bwana shamba mkuu wa shamba la Mpepo kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, tuweze kujionea. Naam, tumeingia hapa.
Na hapa hii ni sitting room.
Ni wapi? Tueleze
Sitting room imeungana na dining pamoja. Kama unavyoona ile ni sehemu ya kunawia. Hii ni sinki kwa ajili ya kunawa mikono. Upande wa huku kulia kwangu hii ni jiko. Bahati mbaya bado vitu tunaendelea, bado hatujavitoa. Hili ni jiko kama unavyoona lina viwango vyote, halina shida kabisa kama unavyoona.
mambo ya gesi, mambo ya
Na anaweza akaweka mtungi wake vizuri, akatumia umeme vyovyote anavyohitaji.
anavyotaka.
Kwa hiyo ni mazingira rafiki. Upande huu anaweza akaweka labda friji kubwa, unaona. Kwa hiyo ukiangalia tiles tumeweka za kiwango. Hii ni sehemu ya kunawia. Huku ni hiki choo cha public. Choo cha public kama unavyoviona. Iko vizuri kabisa. Hii sehemu ya kuwekea nani.
Na ninaona sanitary zote zimezingatiwa kwa ajili ya kuwepo katika choo. Aha. Sawa sawa kabisa.
Vitu vina ubora hali ya juu kabisa, havina shaka kabisa. Utaweza kuona milango yenyewe Ina ubora mkongo, mti mzuri kabisa. Ukija upande wangu wa kushoto hapa, hiki ni chumba, na hichi pia ni chumba, vyumba viwili. Hii hapa ndo master. Hii master. Ukija hapa ni kwa ajili ya kuwekea, tutaweka kabati la wenyewe watatengeneza kabati hapa, tutaweka kwa ajili hapo, na chini inakuwa naweka viatu. Kiingia huku, hii ni choo cha master, kina hand wash basin kama unavyoona.
Sawa sawa.
Kuna angalia vifaa vyote ambavyo, hii sehemu ya kuwekea sabuni, hiyo shut off hali ya juu.
Mabomba yote naona yapo, sehemu ya kuwekea sabuni. Na hapa sehemu ya kuwekea toilet paper tunaona ipo.
Toilet paper ya. Naona vitu vyote viko kwenye ubora, angalia yenyewe.
Kabla hatujaelekea sehemu nyingine, tofauti iliyopo kati ya choo hiki cha master na kile cha public ni nini?
Ya hichi choo cha master chenyewe kina choo cha kukaa na cha public kina choo cha kuchuchumaa kwa sababu ya mazingira ya usafi na nini, kwa sababu watu wengi wanatumia.
Watu ni wengi.
Kwa hiyo tumeona tuweke ambacho ni cha kuchuchumaa ambacho sio cha kukaa.
Mtazamaji, unaona jinsi Shirika la Nyumba la Taifa linavyozingatia pia afya kwa wateja wake pindi wanapowatengenezea ikiwemo nyumba ama majengo mbalimbali ya ofisi. Lakini hapa tunaangalia nyumba ya Bwana Shamba, shamba la Mpepo kutoka Wakala wa Misitu Tanzania TFS mkoani Ruvuma. Na eneo hili linatumika kwa ajili ya nini?
Hiyo eneo ni kwa ajili ya wataweka kabati la ukutani.
Sawa sawa. Okay. Sasa tufungue vyumba vile vingine viwili ili tuweze kujionea. Baada ya kuona hiki cha master, tuangalie na hivi vingine viwili vikoje humu ndani. Anafungua ili tuweze kuangalia chumba kilichoko hapa na tuone utofauti wa chumba kile tulichotoka ambapo ni master bedroom na hapa tulipo. Tueleze.
Na tofauti ya chumba hichi na kile nilichotoka mwanzo ni kwamba hichi hakina choo, hakijitegemei, ila kile kinajitegemea, ndio tofauti yake. Yaani hiki ni kile kinaitwa self contained, kwamba ina choo na chumba cha kulala katika chumba kimoja, tofauti na hapa ambaye yeye anapokuwa anataka kufanya haja inabidi atoke nje ya chumba anaenda kwenye choo ambacho ni cha jumuiya ambacho ni.
Na chumba ambacho kinafuata tukiangalie na chenyewe pia, ili kumwonyesha mtazamaji wetu kwamba Shirika la Nyumba la Taifa linaposema linamaanisha. Tunamaanisha kwamba nyumba ni ya vyumba vitatu, kimoja kinakuwa ni master, alafu hivi vingine vinakuwa ni vya kawaida. Tumeona cha kwanza, sasa tunakwenda kuona na cha pili, tuone kikoje.
Na hichi tunaomba tuingie ya hichi nacho kama unavyoona chumba ni kizuri, kina ukubwa mzuri.
Okay.
Ni standard za kuishi, mtu yoyote anaweza akaishi, kwa sababu kama unavyoona ina ukubwa mzuri tu, kitanda kinakaa kwa ukubwa ambao yani una nafasi inabaki. Kwa hiyo ni standard kabisa ambayo ni nzuri kwa kila mtu anaweza akaishi kwenye chumba hichi.
Lakini sasa tofauti tunayoiona humu ni kwamba tu hapa hakuna sehemu iliyotengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kabati. Ni kwa maana ya kwamba hapa mpangaji ama mkaaji wa humu ndani ni yeye atakavyopenda kitanda akiweke vipi, kigeukie upande upi, kabati aliweke wapi. Mtazamaji, kama ambavyo umeshuhudia, tumejionea ndani jinsi nyumba hii ilivyo. Ni nyumba yenye vyumba vitatu, kimoja kikiwa ni master, lakini pia kukiwa kuna vyumba viwili. Sehemu ya jiko ipo ikiwa imezingatia vigezo vyote, lakini pia na public toilet tumeiona ikiwa imezingatia vigezo vyote. Omari Chitawala, mhandisi kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, ndiye ambaye tumezungumza naye na tunaendelea kuzungumza naye katika kipindi hiki. Lakini je, nini wito wako kwa taasisi mbalimbali?
Na labda tu nitoe wito kwa taasisi mbalimbali na mashirika ya umma waweze kama walivyoona kazi zetu ni nzuri, kwa hiyo tungewakaribisha tu tuweze kufanya kazi nao, kama wana shughuli za ujenzi walete National Housing tuweze kujenga nao, kwa Sababu National Housing ina wataalamu ambao wamebobea na kwa kweli hawatajuta kufanya kazi na National Housing.
Na matarajio yako mara baada ya kukamilisha mradi huu?
Matarajio ni kwamba baada ya kumaliza mradi huu tutapata TFS watatupa miradi mingine, tutaendelea kufanya nao kazi ya tuendelee kuwajengea, na nafikiri kama unavyoona kazi ni nzuri na viwango. Kwa hiyo naamini watapopata kazi zingine zinazohusiana na ujenzi watatupa first priority.
Naam, mtazamaji, huyu alikuwa ni mhandisi Omari Chitawala kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, ambaye yeye ndiye mtekelezaji mkuu wa ujenzi wa nyumba tulizoona tatu za makazi, ikiwemo moja ya bwana shamba wa shamba la misitu la Mpepo mkoani Ruvuma. Mtazamaji, kwa hapa Mpepo la ziada hatuna. Kumbuka tulikuwa tukiangazia utekelezaji wa mradi wa nyumba tatu, ikiwemo nyumba moja ya bwana shamba na nyumba mbili za maafisa wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Kipindi tunaendelea, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu. Lakini changamkia fursa hii inayotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa katika mradi wa viwanja vya Safari City kule jijini Arusha.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la asilimia 40 ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Ni safari iliyotuchukua takribani masaa 3 kutoka Mbeya mjini hadi kufika katika kijiji hiki cha Katengele. Tunakuja kuangazia mradi unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Ni jengo la ofisi na nyumba moja ya makazi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS hapa Iyondo Mswima. Mtazamaji, safari ilikuwa ni ndefu sana, lakini tunashukuru Mungu tumefika salama, na mengi utayajua kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Baridi ni kali, lakini hatuna budi kuvumilia haya yote kwa sababu ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nchi ya Tanzania ni nchi nzuri sana, mandhari ambayo inapendeza, lakini pia hali ya hewa si mbaya, ni nzuri sana tu. Ukitazama eneo tulilopo, tuko juu mlimani kabisa, lakini mambo ni shwari. Yote haya ni katika utekelezaji wa miradi mbalimbali inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa, hususan katika mkoa wa Songwe. Naam, mtazamaji, basi na moja kwa moja na kwenda kukutana na meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mbeya, lakini kumbuka yeye huyu anasimamia pia mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya na vile vile mkoa wa Njombe. Tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na utekelezaji wa jengo la ofisi pamoja na nyumba ya makazi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS hapa Iyondo Mswima, lakini pia mengi tutafahamu kuhusiana na nini ambacho kimefikiwa hadi hivi sasa katika hatua za utekelezaji wa mradi huu. Nayezungumza naye si mwingine ni ndugu Saidi Bungara. Habari za kazi?
Nzuri, habari za leo?
Salama. Habari za huko?
Njema, tunashukuru. Poleni na baridi.
Asante sana, hongereni sana kwa hali ya hewa nzuri.
Asante sana.
Moja kwa moja mtazamaji wetu angependa kufahamu utekelezaji wa mradi huu ulianza lini na mpaka sasa hatua ambazo mmefikia.
Asante sana. Utekelezaji wa mradi huu ulianza rasmi mwaka 2019 Septemba, na kwa sasa tunakaribia kukabidhi mradi. Kama unavyoona upo katika hatua za mwisho, yani finishing.
Na ni utekelezaji wa jengo la ofisi ya misitu hapa pamoja na nyumba ya meneja wa hili shamba la miti huku Iyondo Mswima. Eneo hili linaitwa Katengele, hii ni wilaya ya Ileje mkoani Songwe.
Lakini nikikumbuka safari ambayo nimeianza kutoka kule jijini Mbeya imenichukua takribani masaa 3 mimi pamoja na wenzangu kufika katika eneo hili. Sijui ninyi katika utekelezaji wa ujenzi wa jengo hili la ofisi na nyumba ya makazi, hali ilikuwaje hususan katika usafirishaji na upatikanaji wa vifaa?
Kwa kweli vifaa vingi sana havikutoka eneo hili kwa sababu kama unavyoona asili ya huku ni shamba haswa kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo bidhaa zilikuwa zikitoka maeneo tofauti tofauti, Ileje mjini, na bidhaa nyingine zilikuwa zikitokea Mbeya. Kwa hiyo zile ambazo zilikuwa zikitokea Mbeya tunazisafirisha, ingawa kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya usafirishaji kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa kiasi kikubwa huku wakati wa mvua huwa hapafikiki. Kwa hivyo tulikuwa tunajitahidi hivyo hivyo, tunaangalia majira yakoje, kipindi ambacho pengine mvua zitaanza jioni, basi tutasafirisha mzigo asubuhi na vitu kama hivi.
Pamoja na changamoto hizo ambazo mmekabiliana nazo, mtazamaji atapenda kufahamu ni kwa vipi Shirika la Nyumba la Taifa mkafanikiwa mpaka sasa hali tunayoiona ya utekelezaji wa ujenzi wa jengo la ofisi pamoja na nyumba ya makazi kufikia katika hatua hii.
Kwa kweli ni mpango bora tu wa kazi ambao tulijiwekea sisi wenyewe kama Shirika la Nyumba la Taifa na wawakilishi wa mkurugenzi mkuu huku Songwe. Tulichokifanya ni kwamba tulinunua yale mahitaji yote ambayo yanatakiwa kwa kipindi husika, ili sasa kusiwe na changamoto ya watu kukosa kuendelea na kazi kwa sababu ya kutofikika. Kwa hivyo kikubwa tulichokifanya, tulikuwa tumeamua kununua yale material, yani maana yake vifaa vya ujenzi kwa muda muafaka kwa kipindi ambacho mvua zilikuwa hazinyeshi, ingawa kuna baadhi ya material huwezi kununua wakati huo, lakini vile ambavyo tulikuwa tunaweza kuvinunua tukavinunua kwa pamoja, tukavihifadhi kwenye ghala letu hapa ili kazi iendelee.
Na ni hatua zipi ambazo zimefikiwa mpaka sasa katika utekelezaji wa mradi huu?
Kwa sasa kama unavyoona, hili jengo la ofisi ya shamba la miti lenyewe limekamilika kwa asilimia 95, bado tu kulimalizia, lakini kwa upande wa nyumba ambayo iko kule chini ya meneja yenyewe kwa asilimia karibia 99 imekamilika.
Na mtazamaji, na sasa tunazungumza na mmoja kati ya maafisa wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, Juma Kazimoto, ambaye atakwenda kufanya kazi ndani ya jengo hili pindi litakapokamilika na kukabidhiwa kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Awali, kabla ya jengo hili, shughuli mlikuwa mkifanyia wapi katika eneo hili la Iyondo Mswima?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kabla ya jengo hili, ofisi yetu tumekuwa tukifanyia kwenye ofisi ya afisa tarafa, na ile ofisi ya afisa tarafa ni kwamba ilikuwa haina annex za kutosha. Kwa hiyo tumekuwa tukijibanabana na hili jengo tuliliomba kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ileje, lakini tunadhani kujengwa kwa ofisi hii itatusaidia sana, kwa maana kwamba afisa tarafa tutamwachia ofisi yake, maana ilikuwa haitutoshi, kwa maana kwamba watumishi wa shamba na yeye kama yeye. Kwa hiyo kwa mradi huu kuisha, kwa kweli itakuwa imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Mradi kuisha utakuwa umewasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika utekelezaji wa majukumu yao mbalimbali. Je, unafikiri utendaji kazi utakuwa ni bora zaidi tofauti na hapo awali? Kwa sababu kama ambavyo umetueleza, eneo ambalo mlikuwa nalo hapo nyuma ilikuwa finyu kidogo, lakini kwa sasa mnakuwa na eneo lenu kubwa lenye vyumba 12 na likiwa na mahitaji yote muhimu ndani.
Ndugu mtangazaji, ni kwamba ni kweli kabisa, yani kuisha kwa mradi huu baada ya kutukabidhi ni kwamba kwanza sisi kama watumishi tutakuwa karibu na maeneo ya kazi, maana hili jengo limejengwa ndani ya eneo la shamba, tofauti na siku za nyuma.
Kwamba ofisi iko mbali na shamba, maana kutoka hapa mpaka ofisi ya afisa tarafa ilikuwa ni zaidi ya kilomita 8. Lakini mara tu baada ya kuhamia kwenye hili jengo ni kwamba tutakuwa ndani ya mradi, kwa hiyo ufanisi na utendaji kazi tunaamini kwamba utaongezeka.
Mkandarasi aliyejenga jengo hili ni Shirika la Nyumba la Taifa. Nini wito wake kwako au nini ambacho unaweza kusema kuhusiana na shirika hili la taifa?
Ninachoweza kusema ni kwamba Shirika la Nyumba la Taifa kwa kweli si tumeridhika. Tumeridhika na ujenzi wake. Maana ukiangalia ubora wa majengo kwa kweli ubora uko katika kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata kama mnajenga maeneo mengine, tunaamini mnajenga katika ubora kama ambavyo mmetujengea sisi.
Na mtazamaji, huyu alikuwa ni mmoja kati ya wale maafisa ambao watakwenda kutoa huduma ndani ya jengo hili jipya la Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Ileje, katika eneo hili la Iyondo Mswima. Naam, mtazamaji, na hadi kufikia hapa tumefika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Kumbuka leo tulikuwa tukiangazia miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa kama mkandarasi. Tulianza kwa kuangalia utekelezaji wa jengo la ofisi na nyumba ya meneja, lakini pia na nyumba za maafisa wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS eneo la Mpepo katika mkoa wa Ruvuma. Na sasa tunahitimisha kipindi hiki kutoka katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Ileje, eneo la Katengele, katika mradi wa nyumba ya meneja Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS huku Iyondo Mswima. La ziada tuna. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kukuletea kipindi cha leo, mimi nikuaga kwa niaba yao naitwa Domina Rwemanyila wa Shirika la Nyumba la Taifa. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa.